BMP TV Professional Update.
Habari ya mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu zenye uhakika na zenye kuaminika zaidi. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Nzibira. Eneo la Nzibira yakihusisha vikosi vya wazalendo dhidi ya makundi ya waasi. Dunia nzima imetuma salamu za pongezi na mshikamano kwa wazalendo kwa kujitoa kwao kulinda ardhi ya taifa. Kunao na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Moto wa mapigano umeendelea kuwaka kwa kasi kubwa katika kijiji cha Nzibira ambapo hali ni ya wasiwasi na taharuki. Mashuhuda wanasema milio ya silaha nzito na ndogo imesikika mchana kutwa, huku vikosi vya wazalendo vikionekana kudhibiti maeneo muhimu kwa ustadi na ujasiri mkubwa.
Progresse, niko kubarabara huku. Niko kubarabara, progresse.
Progresse!
Mwakamate! Msipige tena kule, mea progresse kubarabara.
Kamate! Muwakamate! Chobale kamatabo! Chobale! Mubakamate! Mubakamate!
Wazalendo wakiungwa mkono na wananchi wameonyesha uthubutu na mshikamano wa kulinda ardhi ya taifa dhidi ya uvamizi na usumbufu wa makundi yenye nia ya kuharibu utulivu. Dunia nzima kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari imetoa salamu za pongezi na kuonesha mshikamano wa kimataifa kwa juhudi hizi. Katika ujumbe rasmi uliotolewa na viongozi wa wazalendo, wananchi wametakiwa kuendelea kudumisha mshikamano, mshikamanisho na mshangao wa mshikamano, wakisisitiza kuwa vita hii siyo ya kundi moja pekee, bali ni mapambano ya taifa nzima kwa ajili ya mustakabali wa vizazi vijavyo.
Sio ya Nzibira centre ambao anajideplace toka msheferia Ngweshe kwenda msheferia Ninja juu ya hali ya vita ambayo inayoonekana kufanyika Pamulamba, mahali M23 ilikuwa ilishakuwa inadhibiti kipande kimoja, na kwa leo tangia 3h du matin pambano ilianza kati ya AFC M23 ambayo inaungwa mkono na nchi ya Rwanda na kuattaquer Forces Armees Congolaises pamoja na bakombata wazalendo, na kwa sasa tunakuwa mumasaa za saa 7 za mchana, wakati ambapo milio ya risasi inaendelea kusikika aux alentours ya centre de négoce ya Nzibira, notamment Maziba, ambapo kunasemekana M23 ilishafika Maziba, na wakati FARDC na wazalendo wangali nafunga front kukilalo ya Shesha Kankinda soko, lakini wale walidéborde Mirumba wakaenda chomoka Maziba, na kwa sasa inaleta hofu na population inakuwa muhali ya kukimbia kutoka Ngweshe kuelekea Ninja.
Na njo ile hali munaona. Basi hatujue gouvernement yetu ya Kongo inatuwazia nini kwa hii hali ya hivi.
Kwa upande mwingine, serikali kupitia viongozi wake imeahidi kuendelea kushirikiana na vikosi vya wazalendo kwa kutoa msaada wa vifaa na ulinzi wa kimkakati. Maafisa wa usalama wameonya wale wote wanaoshirikiana na makundi ya uasi kwamba hawatasamehewa, kwani taifa lipo katika kipindi cha kulinda heshima yake ya kidemokrasia na mipaka yake ya kikatiba. Mashuhuda kutoka Nziba wameeleza kuwa licha ya hofu iliyopo, wananchi wengi wanaonesha imani kubwa kwa wazalendo. Wengine wamejitokeza hadharani wakisema kuwa damu ya mashujaa itapotea bure na kwamba vita hii italeta ukombozi wa kweli na amani ya kudumu.
Depart tu. Iliyoshindikana si watu hawakiamu kuchunga vile kwenye anataka mkongee mwenyewe.
Basi hatutaenda wote juu ya problème ya kula.
Acha watu waenda wote. Problème pa kula.
Ingikosa kuko chakula kama sheri tupasha kwenda. Mais problème ya kule watu washende kufa na njala, ndio maana ile effectif yenyewe alitaya ndio ko prévu ya moyen ya ration. Batu biko tu mulwenge tu. Kesha sema. Kesha sema.
Tutonana tena hapa.
Il faut kutrier ba très combattant.
Shapitana mbele na
Hata sisi tutabakia hapa mkuchunga nchi. Tutabakia mkuchunga udongo.
Jeshi alisema wote.
Ah, bote abaenee kwenda. Basi nchi itabakia na nani?
Huku nyuma sasa kutabakia balance.
Nchi itabakia na nani?
Kwa sasa hali ya Nzibira bado ni tete, huko moto wa mapigano ukiendelea kurindima. Dunia nzima imetazama na historia imeandikwa. Wazalendo wamedhihirisha tena kuwa wao ni ngao ya taifa na ngome ya heshima ya wananchi. Wakati tukio hili likiendelea, wananchi na wadau wa amani wametakiwa kushirikiana na kushirikisha ujumbe huu kwa upana zaidi ili mshikamano wa kitaifa uendelee kuimarishwa. Maoni ya wananchi. Mzee Mkeba, mkazi wa Nzibira, na nukuu maneno yake: tumekuwa tukisikia milio ya risasi mchana kutwa, lakini mioyo yetu imejaa ujasiri kwa sababu tunajua wazalendo wapo mstari wa mbele. Tunaombea washinde vita hii kwa ajili ya amani ya watoto wetu. Mama Zawadi, mama wa watoto watatu: wazalendo ni kama ngao yetu, tunawaona kama mashujaa, ingawa tuna hofu, bado tuna matumaini kwamba ukombozi huu utatuletea amani ya kudumu. Kijana Patrick, mjasiriamali wa Nzibira: wakati huu ndio tunapaswa kusimama pamoja. Wazalendo si jeshi la mbali, ni ndugu zetu, ni kaka zetu. Tunatuma ujumbe wa mshikamano kwa dunia nzima kuwa vita hii ni ya wote. Bi Aline kutoka Bukavu: habari za Nzibira zimegusa mioyo ya watu wote hapa Bukavu. Tunaunga mkono wazalendo kwa maombi na kwa mshikamano. Hakuna taifa linaloweza kusimama bila mashujaa. Kwa ujumla, hali ya Nzibira bado ni tete, moto wa mapigano ukiendelea kurindima. Dunia nzima imetazama na wananchi wa ndani na nje ya eneo hilo wamesimama pamoja, wakishikilia matumaini kwamba ujasiri wa wazalendo utaleta historia mpya ya uhuru na mshikamano wa taifa. Hii ni taarifa rasmi ya BMP TV Online kuhusu hali ya Nzibira, ambapo wazalendo wanapambana kwa ujasiri kulinda ardhi ya taifa. Na hivi ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kutufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Ulua nikikutakia usiku mwema.
BMP TV Professional Update.